Tumwimbie Bwana na waletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Kwaya inayofuata ni kwaya ya shirikisho kutoka Parokia Mwanjelwa. Tutakuwa na nyimbo tatu. Wimbo wa kwanza tutaimba wimbo wa Haleluya Kuu wa Handel. Wimbo namba 2 ni wimbo wa Chaungwa Jumuiya Ndogo Ndogo, na wimbo wa tatu ni kipande cha misa ya Mtakatifu Yakobo namba 2 uliotungwa na Padre George Kayetta. Naomba mtusikilize.
Kwa hiyo kijana, kumbuka kuwa jumuiya ni muhimu sana, usizembe kijana.
Twendeni
Kristo, Kristo, utuhurumie.
Kristo, Kristo, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Kristo, utuhurumie. Kristo,
Kristo, Kristo, Kristo, utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana, Bwana utuhurumie.
Wana UKWAKATA wa parokia ya Mwanjelwa.
Na tumwimbieni Bwana katika roho na kweli.
Namba 165.
Namba 165 nasema hivi: ni wakati gani maji yote yaligeuka kuwa damu kule Misri?
Ni wakati wa yale mapigo ambayo Mwenyezi Mungu aliyatoa kwa Farao.
Haya, 18. Musa anahusika. Ungetaja walau Musa kidogo, eh? 18 na hapa. Swali linalofuata.
Ya, sio mbaya.
Swali namba 4.
Swali namba 4 linasema, Yesu alipokuwa hekaluni akiwa mtoto mchanga, ni nani aliyemtambua kuwa ndiye Masia? 1, 2,
Alikuwa Simon.
Mzee Simeoni. 20. Swali linalofuata. Swali linalofuata. Sema bwana.
Ya, soma swali.
Namba 133.
Swali namba 133 inasema, kupitia Mwenyezi Mungu alijifunua kwa Musa kule jangwani kupitia alama gani?
Alama ya moto kwenye mti.
Alama ya kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Basi 20. Swali linalofuata. Swali linalofuata.
Namba 172.
Swali namba 172 inasema, alama aliyopewa Nuhu kwamba hataangamiza tena dunia kwa gharika inafanana na bendera gani?
Zambarau.
Sio ina rangi gani? Inafanana na bendera gani?
Mzee anamwambia bendera ya Tanzania.
Bendera ya taifa ya Tanzania.
Inafanana na bendera ya LGBT mashoga. Umekosa. Swali linalofuata.
Hilo lilikuwa kidogo changamoto.
Namba 131.
Swali namba 131. 131 linasema, taja majina ya watoto wa Adamu na Eva kama yalivyotajwa katika maandiko matakatifu.
Kaini,
Ndiyo.
Habili, Seti.
Ndiyo. Safi kabisa. 20.
Wow, sasa tunahamia kwa Baba Mgasa.
Swali namba 2.
Kanisa linafundisha nini kuhusu sakramenti ya ndoa?
Kanisa katika sakramenti ya ndoa inafundisha kuvumiliana katika shida na raha.
Hapana. Kanisa inakuhusu inafundisha kwamba ni muungano wa mtu mke na mtu mume.
Sasa
Swali namba 97.
Maklero ni watu gani katika kanisa Katoliki?
Mapadri
Ni watu gani?
ni watu wenye daraja ya upadri.
Nikusaidia 18.
Swali namba 67.
Tuna Sisi Wakristo tunapata faida gani ya uwepo wa Mama Bikira Maria katika kanisa?
Ehe, Mama Bikira Maria na anakaa Mwanjelwa kabisa.
Faida ya Mama Bikira Maria katika kanisa.
Ni kupata maombezi yake kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Asante, hongera sana.
Ya, safi kabisa. Ndo siku.
Swali namba 35.
Nani ni mhudumu wa sakramenti ya kipaimara?
Ya.
Askofu. Askofu au padre akipewa ruhusa na askofu.
Hongera.
Amejibu.
Swali namba 101.
Taja matendo ya mwanga tunayosali katika Rozari Takatifu.
Ehe, safi kabisa. Na mmevaa rozari. Mmevaa rozari.
Tendo la kwanza la mwanga, ubatizo wa Yesu mtoni Yordan. Tendo la pili, Yesu anageuza maji kuwa divai huko Kana. Tendo la tatu, Yesu anatangaza ufalme wa Mungu. Tendo la nne, Yesu anageuka sura. Tendo la tano, Yesu anaweka Ekaristi.
Yeah.
Sijatoa matokeo. 20.
Wow. Tuwashangilie kwa makofi mengi kweli kweli. Kazi nzuri. Kazi nzuri kweli kweli. Basi tupate matokeo. Tupate matokeo.
Tokeo Mwanjelwa, Biblia 78.
Makofi tafadhali. Wow. Hao ndo vipepereo. Wow.
Mwanjelwa Katekesi 78.
Wow. Hongereni sana, hongereni sana. Mama Maria mmemtangaza kwa rozari naye amewatetea.